Na hivyo hivyo ndiposa hata ile Valentine ndio aliniambia. Sometimes alikuwa anakuja kwa nyumba na shopping. Alikuwa anakuja na shopping. Namuuliza hii, anasema hii ni kwa biashara ABCD, ndio hivyo. Lakini mimi hata jana tulipoachana nilikuwa na moyo mzito na sikutaka kurudi katika hiyo nyumba. Imebidi nimeenda kulala kwa lodging. Sijarudi kwa hiyo nyumba, sijui vipi, lakini sielewi, but yote ni ya Mungu. Lakini aliniambia Felo, huyu demu anakucheza. Na nowadays anaingia kwa nyumba anakuja anytime anataka, na mimi sina shida naye. Hata anakuja mimi anapata nishaunda
Hata wewe unakujanga kwa nyumba kama umelewa hadi you're so drunk hadi sometimes unajikojolea kwa kitanda.
Nani?
Unadhani hiyo kuvumilia hizo vitu zote it is easier?
Nani?
This F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower, guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly and sunny at the same time from this part of Western Kenya, Kakamega County itself. A very beautiful county, and if you're watching us from whichever part of this country or whichever part of the world, do take a time to visit this county. Very beautiful things present here, a very green land, full of honey, full of blessings, full of food, and full of many things of entertainment. We are talking about bullfighting. You can see the crying stone. If you heard about it, you can visit very many places in here, and we have very many welcoming people. And I want to take this opportunity, first and foremost, to appreciate each and every individual residing in this county for the warm welcome, for giving us peace of mind, for the hospitality, and just serene environment that we've been able to conduct our things peacefully and happily. I want to take this opportunity also to tell them that it was so wonderful. It's been nice being here, and we are still here, staying here. And we are enjoying our stay here genuinely from our heart. Sitaki kuongea mengi sana. It's not a good moment for them. It's one of the sad moments. And just like any other ordinary moments, shit do happen. This was our family. It's a family with three plus kids, remember, or three kids, if I'm not wrong, who've lived together for barely 10 years. None of them knew that 10 years later we would meet and such things would happen. But even picking from what the gentleman was saying, he had already started sensing some signs. So at times we ignore some red flags which later haunt us dearly. It is not in my position to judge them because I don't know their story, and that is why I've called them back. One, for the sake of the kids, because in future today, ego could be taking over, but in future, kids will be asking questions. It is not in my best interest to be happy when you both are separated. But yote tisa kumi ni I want to appreciate you guys for managing kukuja. Najua haikuwa rahisi na tunashukuru Mungu sana and nimewaita hapa tu, tuzungumze. Hata watu wakisema ni kuachana, tunaachana kiheshima, tunaweka mikakati. Hata kama tunaachana, kuwe na ile heshima. Siku ukikutana na mwenzako kwa barabara, mnataka kuuana ama mnatusiana ama mnadharauliana. Na nitaanza na wewe mkuu. Asante sana vile umeweza kukuja, and I know it has been a tough night for you, but like we always maintain, you are a man.
Nashukuru. Yeah.
You must always face your problem.
That's true.
And these are just some of the temptations you are going through.
Yeah.
Maybe tupashe tu historia kidogo. Wewe na huyu dada mlitoana wapi? How has your story been? Where did you start? How did it begin? How has it always been?
Okay, first of all, I just like to say that I appreciate all the efforts that you have done, even calling us back. Nashukuru sana. Okay, Mama Dante tulipatana naye akiwa mwanafunzi pale MUST, pale nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa na my canteens, nilikuwa na canteen mbili pale, nilikuwa na kasaiba pale, so I was serving some students pale, basic needs, mostly ilikuwa basic needs, na katika hiyo hali tukajuana na pia nikampenda. So one, two, three, tukawa tumependana, akawa anakuja na mostly she was my customer by the way, kwa anaja most of the time, na ikabidi hadi hata nikamwachia shop, tukaanza yani ile relationship tukaanza tukawa pamoja zaidi, na ikafika mahali kwamba tukaanza kuchumbiana akiwa shuleni.
She was that year, I remember. She has done information technology. Even nikawa namsupport kulipa fee kidogo, mambo zingine 1 2 3 za shule unaelewa. Na katika hali ya okay, I was a businessman, nilikuwa na pesa, biashara yangu ilikuwa inaenda fiti, nika invest hapa pale, na alipomaliza tukawa nimepata pesa nzuri, nika relocate tukaenda Kisumu. And while she was still in the university, moja mbili tatu, she akapata pregnant ya Michelle. So when we tulipoenda Kisumu ikawa nikafungua biashara ya hardware, nikafungua hardware na kwa sababu pia alikuwa mjamzito, nikafungua store ya makaa na cyber, sababu anapenda mambo ya cyber, filing tax and ABCD, those cyber services. Sasa nikawa nimefungulia cyber, nimefungulia store ya makaa na mimi nilikuwa napeleka hardware. Business ikakuwa ina run vizuri, hata nikanunua hata gari. Ingawaje ilibidi nikatumia loan kidogo kuongeza pale na biashara, nikapata kagari kazuri, nikawa pia maisha yakakuwa fiti. And even if I remember back, tukiwa pale Musta, alikuwa anakuja na comrades wake, anakuja tunashare, wanashinda kwangu, ningewapeleka out, sikuwa nashindwa moja mbili. I was stable. So meanwhile tukakaa Kisumu kidogo, tukapata Michelle, mambo ikawa inasonga, cyber inafanya fiti. Mama Dante alikuwa mzuri sana, hakuwa mpole, hakuwa na mambo mengi, alikuwa ni mtu wa kuenda church, amekuwa praise and worship kanisani, alikuwa fiti. Tulikuwa tuna Sunday tungeenda church, kishamaliza church business ya kanisa maybe tubaki nyuma, mambo ya mama waongee. Alikuwa msichana mzuri sana, but it reached a point Mama Dante akaanza kuwa na marafiki. I don't know these comrades wengine wakakuja, walipokuja akaanza ku behave differently, but pale nyuma before tulika after there's a time before tupate mtoto wetu wa pili, Bari, before tupate Bari mtoto wetu wa pili, Mamisha alikuwa tu vizuri, Mama Dante hakuwa anasumbua, lakini sasa ilifika mahali kama mwanaume unaelewa mambo ya business na hali nayo, kwa sababu nafikiri hadi before okay, mkuu, ningependa kurudi nyuma. Tulipo relocate Kisumu tulikuwa fiti, akaniambia mimi siwezi kaa na wewe kama tujaenda nyumbani, kama pia hujalipa kila kitu. Ikawa jukumu langu, nikaenda nyumbani kwao, nikapeleka mahari. She's here. Mama Dante, nilileta mahari ama sikuleta? Unaona, unaweza muona jinsi hata leo amekaa, unaona venye anafanana. Mimi hata sikuwahi jua kama Mama Dante atakaa hivi, alikuja tu akachange. Anyway, nikapeleka mahari, tukaenda kwao, nilikuwa naitwa mkuu kwao, walikuwa wananiita kiongozi. Nilikawa nasaidia jamii kwa ujumla. Eh, nimesomesha hata madada zake wengine, nimemfanyia mambo makuu kule kwao, nimetenda mm. Walikuwa kama wanahitaji msaada wote nawafanyia because I was stable. Then it reached a point business kidogo ikaleta shida. I remember 2020, 20, it was on 2022 I lost my dad. Nikapoteza mzee, mzee akafa. So ikabidi ni take care of our family. I'm the only son. Kwa hivyo majukumu, I have sisters wenye hawako stable. Saa majukumu yakawa mengi, nikawa nalipia madada zangu school fees ya watoto, nikawa nasomeshea pia ndugu yangu hayuko stable, is just a driver na hayuko stable. Saa commitment zikawa mengi, na sasa kwa sababu nikachukua jukumu la familia yetu, saa pesa ikakuwa kwa limited pia, unaelewa mambo ya wanaume, nikawa na issue kidogo, ikaniletea shida. Nilikuwa nimechukua gari langu kwa loan na because job nayo ikakuja ikakuwa unstable, business ikaanza kukufa. Then from that ndio nikarudi chini kidogo, ikabidi hata niuze gari. Okay, at that time hakuwa anaelewa what I was going through, ikabidi ni hata nikaanza kunywa sana. I can say that surely nikaanza kunywa kabisa. I remember nilikuwa nakunywa pombe ile expensive, but it reached a point because now I'm unstable, mambo haiendi, kaanza kunywa hata local beer, nikaanza kunywa hata nikaingia katika local, na I think during that time yeye hakuwa anaelewa, and during that time I had a stress because of finance, nikawa niko na court case kwa sababu ya mambo ya loans hizi, maybe mambo ya wanaume, mambo zingine za court hizi hatuwezi sema mbele hapo.
mbele ya kamera. So after kwa ajili ya hiyo karudi chini kidogo, ilibidi nirelocate nitoke Kisumu nikuja Kakamega nianze kuhustle moja mbili hivi nione nitakaa namna gani. But nilifika mahali as from last year, it was last year November, nikaanza kuona Mama Dante ameanza kubadilika zaidi. Mara anakuja late, anakuja anaweza kuja kwa nyumba saa 3. So because I'm unstable, na yeye alikuwa ameingia katika vyama. Most of the time alikuwa ananiambia mimi niko kwa chama, nimelipa chama hivi. Na katika moja mbili pia akaanza kufanya business ya cereals. Sasa akawa yeye ndiye analeta. Sometimes naweza baki kwa nyumba juu nikisema nitoke kwa nyumba naona I have nothing. Akawa yeye ndio breadwinner. Watoto akawa tumerelocate watoto hapa Kakamega, tukawapeleka na Bongo hapa na Bongo, tukapeleka na Bongo Primary, mwingine tukapeleka Kakamega Primary hapa. Hivyo ndo yani katika hiyo hali hapo ndo nilikuwa nimefikia, but sikuwahi mdharau Mama Dante. Nimeishi naye vizuri, nimemheshimu. Sikuwahi jua itafika mahali kama wakati kama huu, but ilifika as vile nimkwambia from November alianza kuchange. There was a time hata ya kujua nilienda alikuwa ameondoka kidogo, kaangalia kwa pochi lake nikapata receipt ya lodging. Sikumweleza, lakini nikaanza kushuku kama kuna mambo yanatendeka. Na pia marafiki zake ambao siwezi taka kutaja, marafiki zake pia wakaanza kuniambia, "Hey, ndugu, jinsi tunaona mke wako kuna moja mbili haendi vizuri, na kwa sababu wewe ni ndugu yetu ama wewe ni rafiki yetu, ni heri tukwambie." Na unaweza kumbuka kwamba kwa sababu unajua wakati ile nilikuwa na pesa, nilikuwa na marafiki wengi, hata marafiki zangu pia nilikuwa my friends, tulikuwa tuna hang out, but after kupoteza kila kitu hakuna mwenye sasa, nika lose friends, sikuwa na marafiki. Yeye naye marafiki zake walikuwa wanakuja kwa nyumba. Sasa most of the time anaweza kuja na marafiki zake kwa nyumba, inabidi mimi niondoke, kwa sababu nikikaa pale nakaa kama unaweza understand that situation. So sometimes ninaweza toka niende nishinde kwa pool, cheze pool, yani that is just past time. Sasa unaona, angalia vitu zenye anatembea nazo Mama Michelle, Mama Dante surely. Ona, just look at the way she's dressing. My wife ambaye tena tulifanyia kanisani, ndio huyu tulichukuliana kanisani, akabadilika. That's why you remember when we were here the first time nikakwambia ilibidi nikamwambia mama, ningependa tuende tujue hali yetu. Kweli akaa kukataa, akasema ni sawa, ndiposa nilikueleza. Mbona uliniuliza, mbona niliamua kwenda kujua hali yetu? Nilibidi kwa sababu nilianza kuona kama njia zake haziendi vyema, na hivyo hivyo ndiposa hata ile Valentine ndio aliniambia. Sometimes alikuwa anakuja kwa nyumba na shopping, alikuwa anakuja na shopping, namuuliza hii, anasema hii ni kwa biashara ABCD, ndio hivyo. Lakini mimi hata jana tulipoachana nilikuwa na moyo mzito na sikutaka kurudi katika hiyo nyumba hiyo. Imebidi nimeenda kulala kwa lodging, sijarudi kwa hiyo nyumba, sijui vipi, lakini sielewi, but yote ni ya Mungu. Sikujua itafikia hapa, lakini jambo lenye ningeomba tu, ningeliomba yani niachie watoto wangu na nitajituma kama mwanaume juu watoto ni wetu pamoja, lakini ningeliomba niachie watoto basi nione naweza fanya namna gani. Lakini mimi kwa yote tisa kumi nasema mwanaume ni mwanaume, yote ni majaliwa, kwa sababu ni uamuzi wake, sina ubaya, but nilikuwa nampenda sana.
Asante sana, and that's a very touching testimony from your side. Mami, you have a good husband as from what he's talking about, but sijui shida ni gani yenye unamwonyesha tu madharau? Even right now tunaweza ona tu you don't respect him or regard him as a husband anymore.
Mimi sina mengi ya kusema. Just want a divorce. Angekuwa anataka kujituma, angejituma kitambo. Si sahii time mambo imeharibika. I've been going through a lot. Ni vile vitu zingine siwezi sema, but I've been through a lot. I used to love him kitambo, but not anymore.
Umekosa wapi sasa?
He doesn't know how to plan himself. Hajui tu kuplan vitu zake vizuri. Vile amesema Alienda akaomba loan, akachukua gari ya loan yenye aligongesha, ikabidi tukauza. Shamba yenye pia alinunua aliuza, na nilimwambia we should plan ourselves well juu tuko na watoto, but alijiingiza kwa madawa ya kulevya, pombe. Alikuwa anakunywa every time anakuja nyumbani he is drunk. Nilijaribu kuvumilia but not anymore. I'm just tired.
You want to leave.
Yeah. Aniachie tu watoto wangu, I'll take care of them. Yeah, atuache tu. Hata matambara yake nilishatupa kwa hiyo nyumba. He should just come and pick them and go. I have nothing much to say.
So are you not going kumvumilia during his lowest moments?
I don't have that time.
Not at that time.
Yeah.
It's okay. Ako sawa? Nimeshukuru. I will move on as a man. Naomba Mungu anijalie tu.
Mimi hata sina mengi ya kusema hapo. But it's just a learning curve for any man out there or any lady out there. People forget so fast and the journey is long. Today it's a happy day, tomorrow could be a sad day. See you when you see us. Till next time.